Leo kikosi cha Simba kitakuwa na kazi ya kusaka alama tatu muhimu mbele ya watani zao wa jadi, na zungumzia Young Africans kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku kikosi hicho pia kikikosa huduma ya nyota 7 wa kikosi cha kwanza. Unakuwa ni mchezo wa kwanza kukutana kwenye dabi kwa mzunguko wa kwanza ambako Young Africans ni wenyeji, wapo nafasi ya pili mara baada ya kucheza michezo 9. Watani Yanga wanaingia ndani ya uwanja wakiwa wanajiamini kwa kuwa mpaka sasa hawajapoteza mchezo ndani ya ligi, wakiwa wameshinda mechi 7 na kulazimisha sare 2, pointi zao ni 23. Sven Vandenbroeck ambaye amelazimisha sare 1 na kupoteza mechi 2 huku akishinda mechi 6 na points 19, huenda akakosa huduma ya nyota wake hao wa kikosi cha kwanza kutokana na sababu mbalimbali. Kwa mujibu wa Sven, amesema kuwa nyota wake namba 1 katika safu ya uchezeshaji Clatous Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao ni majeruhi. Chama mwenye pasi 5 za mabao akiwa amefunga mabao mawili pia kati ya mabao 21 ya Simba, anatajwa kuumia kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar uliochezwa Novemba 4 ambako timu hiyo ilishinda mabao 2-0. Meddie Kagere pia yupo kwenye orodha ya wachezaji majeruhi akiwa ametupia mabao 4 ndani ya ligi, naye aliumia kwenye mchezo wa ligi dhidi ya JKT Tanzania wakati Simba ikishinda mabao 4-0. Nyota mwingine ni Gerson Fraga Vieira Brazil, huyu anasumbuliwa na goti na aliumia kwenye mchezo dhidi ya Biashara United na atakaa nje ya msimu mzima. Mshambuliaji namba 4 ndani ya Simba Charles Ilanfya, yeye hayupo kwenye mipango ya Sven, hivyo atakuwa kwenye jukwaa akishuhudia wenzake wakipambana pamoja na kiungo Ibrahim Haji Migomba mwenye bao 1 kibindoni ambaye hana uhakika wa kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Kiungo Bernard Morrison yeye hayupo kwenye mpango wa kikosi hii leo kwa kuwa pia amefungiwa na shirikisho la soka Tanzania TFF mechi ya tatu mara baada ya kumpiga Jumaa Nyoso kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya Ruvu Shooting, wakati Simba ikinyooshwa bao 1-0 uwanja Uhuru. Mechi yake ya kwanza kukaa jukwani ilikuwa dhidi ya Kagera Sugar na leo ni mechi yake ya pili. No, mechi yake ya kwanza ilikuwa ni dhidi ya Mwadui na mechi ya pili ilikuwa ni dhidi ya Kagera na hii ni mechi yake ya tatu, na hivyo anamaliza shughuli. Beki mzawa ambaye pia ni Kennedy Juma naye pia atakosekana kwenye mchezo wa hii leo kwa kuwa ana matatizo ya kifamilia. Kuhusu mchezo wa leo, Sven amesema kuwa wanaamini atakuwa ni ama utakuwa ni mgumu, ila watapambana kupata matokeo chanya ndani ya uwanja. Hayo ndo yale aliyozungumza Sven Vandenbroeck, lakini pia yale ambayo yanaendelea kwa kukosekana kwa baadhi ya wachezaji muhimu, key players. Wanazungumza hivyo wenzetu wanaofahamu kimombo. Tunafahamu hii ni mechi kubwa na ni miongoni mwa sifa za mechi kubwa, na ina sifa hiyo kwa maana ya zinakutana timu zenye mchezo mzuri na ushindani. Yanga ipo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ikiwa na alama 23. Ubora mkubwa umeifanya timu hiyo pia kupoteza mchezo ama kutokupoteza mchezo wowote mpaka hivi sasa katika mechi zao 9. Wameruhusu magoli mawili. Wana safu ngumu sana ya ulinzi ambayo inaweza kucheza mipira ya juu na ya chini pia, na wanamudu soka la nguvu pia. Simba wana safu nzuri ya ushambuliaji ambayo imeshafunga mabao 21 katika mechi 9. Ni miongoni mwa safu zilizofunga magoli mengi zaidi kwenye ligi mpaka sasa. Msimu huu Sven Vandenbroeck amekuwa mtu wa kubadilika badilika na kuna mechi ambayo atapita kwenye flanks kwa maana ya pembeni au kutumia zaidi eneo la katikati kwa kushambulia. Katika mchezo huu tegemea pia kushuhudia ushindani mkubwa wa mbinu za makocha ambazo huenda zikachukua nafasi. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Tukutane katika pambano lenyewe tufahamu mbabe ni nani. Je, ni wanalunyasi Simba, wekundu wa Msimbazi Simba ambao ni wageni kwenye mchezo huu, ama ni wenyeji Young Africans, timu ya wananchi, wananchi wenyewe kutoka Jangwani?